Yani tumeona tayari kazi kubwa imetoka, umefanya na Harmonize.
Yeah.
Ndio hiyo ulikuwa unaficha kwa muda mrefu.
There's so much more, like mi niko na so many big jobs na Kusah, tuko na very very amazing tunes. Hata naona nikaa ndugu yangu tutafanya album sasa.
Ah, yeye nataka kwa album sasa hivi.
Yeah, tuko na so many songs. Niko na collabo na Harmonize ina drop on Monday. I have some many other collabos zenye zinaenda ku come through.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Nandy na Billnass wamefanya umekuja hapa.
Yes.
Ulitarajia pengine ukiwa Tanzania tukio kama hili likukute hapa?
Sikukuwa na expect, but juu imenipata hapa na plus Nandy, like ni washikaji wangu wa karibu na Billnass, nikasema let me come, ni witness pia mimi nikienda Nairobi at least naweza peleka story niseme yeah, ili happen.
Oh yeah.
Yes.
Sasa bana Kusah bana. Inakuwaje sasa? Aunty Ezekiel anasubiria kitu kama hiki Tanzania watazame na muishi maisha ambayo ni halali katika upande wa mahusiano.
Anasubiria sherehe tu labda.
Oh yeah?
Anasubiria sherehe.
Okay.
Eti baby.
Oh yeah?
Tunasubiria sherehe tu. Si hapo anti mmemtenga mke wangu.
Eh. Lakini pengine mwakani tutarajie kitu kama hiki ambacho alifanya Billnass na nani?
Oya bi twende.
Okay. Sawa, shukrani sana kwa muda.
Sasa tumalizie Kusah, swali la mwisho hapa hivi. Ulichukuliaje comment ya Aunty Ezekiel
Ilikuwa poa, Turubi msanii mzuri na tunampenda sana. Ishafanya.